Ikiwa ni siku ya pili tangu kuporomoka kwa jengo la ghorofa katika viunga vya Kariakoo jijini Dar es Salaam, huku shughuli za uokoaji zikiwa zinaendelea, AyoTV imeweka kambi hapa kukujuza kile ambacho kinaendelea na pengine kama kutotolewa taarifa juu ya ripoti yoyote, kama kuna manusura ama kuna vifo, licha ya kwamba kudondoka ama kuporomoka kwa ghorofa hili kumesababisha majeruhi sambamba na vifo kadha wa kadha. Mbali ya yote, pia nakusogezea video ambazo baadhi ya manusura ama majeruhi wamezungumza wakiwa hospitali na kuelezea yale ambayo wamepitia wakati wakiwa chini ya kifusi baada ya jengo la ghorofa kudondoka ama kuporomoka. Mimi natumika Ndaba na kujuza zaidi kile ambacho kinaendelea katika viunga hivi.
Nikaandikiwa rest in peace mtandaoni. Kiukweli Mungu wangu anaishi. Tulisali sana, tulimuita Mungu, Mungu akatusikia, wakatuma wanajeshi wakaja kutusaidia. Yaani tunashukuru sana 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 sana.
Kuna wengine walikuandikia rest in peace, lakini uko hai. Hebu waambie sasa kwamba Yasinta anazungumza kutokea Amana na hali yake ikoje?
Naendelea vizuri kabisa, namshukuru Mungu. Sitaishi, sitakufa bali nitaishi kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Namshukuru sana Mungu kwa kweli. Yaani kiukweli mpaka wanatufikia. Michael alikuwa ana simu ndo akatusaidia kuwapigia ndugu zake, wakawapigia wanajeshi, then ndo wakaja kutusaidia wale wanajeshi. Na mimi nilikuwa nimefukiwa kabisa na kifusi mpaka sasa hivi mguu haufanyi kazi. Lakini Mungu ni mwema, nimetoka salama kwa kweli. Serikali inafanya kazi kwa kweli. Kwa jinsi nilivyookolewa leo, wanafanya kazi sana. Sisi saa 3 kamili asubuhi, tumetoka Jumapili saa 3 asubuhi.
Masaa 12.
Masaa 12 na nimetoka nikiwa hai kwa kweli, namshukuru Mungu.
Amini inafanya kazi na imeweka watu ambao ni sahihi sana, walitusaidia, walishirikiana na ndugu zetu. Kama mlikuwa mnasikia sauti inayosema Quality Fashion, ndo duka tulilopo watoto 10 au watu 10 tukaweza kufikiwa. Lakini tulivyokuwa tunasikia wale wanajeshi wanatindua, tulizania ni kitu kirahisi sana. Haikuwa kitu kirahisi wala sio chepesi. Na ukisikia swala la kifusi mahali, msilichukulie jambo jepesi na msipende kulaumu kabla mjajua, au mnaposikia sijui askari hawajafika, hawajaamua kufanya hivi, hawajawasikiliza watu ambao wamepata tatizo, tusiwe wepesi wa kuhukumu sana. Hapana, haikuwa jambo rahisi kabisa kabisa kabisa. Walivyoweza kupunguza kifusi, wireless zikaweza kutupata sisi ambao tuko kwenye kifusi, tukaweza kuongea. Walikuwa na utaratibu wao mzuri sana kutusikiliza, na ndugu zetu wakaambia duka la Rich Fashion liko sehemu gani, wakaweza kutufuatilia. Sasa kwenye kutufuatilia, jamani, mkiambiwa hicho kifusi, hilo gorofa na hizo nondo zilizokuwepo, kuna makabati wamebomoa, wametukuta, wametindua nondo. So yani ukitoka hivi nje sasa ndo unakuta na nondo, yani nondo nondo, sio vinondo vyepesi, kuna nondo alafu na mawe yale kifusi kilichokuwa kimetumwajikia. Sikia tu kwamba kifusi, lakini mahali tulipokuwepo nilichokuwa nangojea tu ni mwisho wa kutokuongea basi, lakini sio rahisi. Wamejitahidi kwa sababu walijua kwamba wakichota ule, yani wakitindua jinsi watu wanavyopiga makelele, fanyeni hivi, fanyeni vile hivi, wasingetupata, kwa sababu kila bado wanavyogusa ule udongo sisi tunatikitia kwa chini, tunakuwa kama shimo. Wakasema sio hivyo. Wametusikia saa 5 ya usiku mahali tulipo. Fikirieni tumetoka leo saa 3 asubuhi wanatutoa. Haikuwa rahisi. Na wanachota udongo tunasikia kwa ndoo. Wametuingizia oksijeni, ukiambiwa uingize oksijeni mpaka wametukuta. Haikuwa rahisi. Mungu awabariki sana, na wale maskari mwafikirie, wametufanyia jambo gumu sana mpaka kuweza kutukuta. Wanatuambia jivuteni, jisogezeni, tunawakuta, wanatutia moyo na wametufanyia upendo. Yani haikuwa rahisi. Mungu awabariki, tunamshukuru sana Mungu, pia tunashukuru sana watendakazi wa serikali waliotetea mpaka tukaweza kufika. Tunashukuru ndugu zetu wachungaji Na kila mtu aliyojitahidi kutuombea tumeweza kutoka, tuko salama. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, ndio jibu naweza kusema tu. Tusiwe wepesi wa kuhukumu, tuwe wepesi wa kusikiliza. Basi, asanteni.
Asante dadangu, pole na kwa madhira yote ambayo mmeyapata, na pengine pale mlipokuwa mnadhani mlikuwa mko wangapi na mmetolewa wangapi, na unahisi pengine kuna watu kama wewe wamebaki pale?
Watu kubaki wapo. Tulivyoingia hiyo section ya juu walikuwepo wengi. Walikuwepo wengi, lakini tuliotoka tumeshafikia watatu. Yani wao walikuwa wamefika, wametufikia sisi hapo sehemu kwa Rich Fashion ni wadada watano, wadada wanne, mimi Happy, Yasinta na Linda na Neema. Neema mimi sijui, Linda bado sijajua, lakini Yasinta na Happy tumetoka na Michael ametoka.
Pole sana.
Lakini wengine wako wengi na sijui kama watakuwepo kwa sababu kifusi, sielewi hivyo.